Nani? Esther Martin.
Naitwa Esther Martin.
Esther Martin.
Ndiyo.
Sijui kwa nini lakini wakati nakuja kuwekea mkono, Roho wa Mungu akaniambia anaenda kuponya mgongo wako.
Amina.
Na naona mateso ya mgongo, maumivu ya mgongo. Unanielewa mama ninachozungumza?
Ndiyo.
Ninachozungumza kipo?
Mgongo unanisumbua na mguu.
Mgongo unakusumbua na mguu. Sasa chanzo cha mguu kukusumbua si mguu, ni mgongo. Iko chanzo kimeanzia mgongoni. Unanielewa vizuri?
Ndiyo.
Ni mara kwanza kufika mahali hapa?
Mara ya pili, mara ya kwanza nilikuja wiki iliyoisha.
Yeah. Sasa Mungu, umetokea wapi?
Naishi Mahina Kati.
Unaishi Mahina Kati.
Ndiyo.
Mungu kwa mgongo unashika unaachia.
Mgongo unanisumbua lakini sio sana mguu, mguu ndo unanisumbua sana.
Hebu kidonda chako. Una muda gani?
Hiki kilianza mwezi wa 11. Sasa wiki iliyoisha nilipokuja mtumishi hapa aliniombea, kashangaa hiki kidonda yani kilikuwa na matabaka kama mawili. Ile tabaka la kwanza ni sehemu inayoonekana kubwa hii. Nilipofika nyumbani nikapeleka mkoba wangu chumbani, nikaja kukaa sebuleni. Nilipokuja kukaa sebuleni naangalia mguu, nikashangaa lile tabaka lilokuwa limetanda hapa mwanzoni limebanduka linaning'inia, kwa hiyo likatoka. Nikashangaa sana kwamba ni namna gani limetoka, yani ilikuwa hamna hata dalili ya kwamba litatoka kwa siku ile ya Jumapili.
Na siku ya Jumapili.
Ndio.
Kwa kuanzia pale ukaanza kupokea uponyaji.
Ndio. Ilibaki sehemu ndogo ya kidonda hiki kilichobaki. Lakini kile kikubwa gamba lilitoka, yani kama vile limekuanguliwa na kitu, yani nilishangaa sana.
Kwa hiyo sasa hivi na maumivu yote unasikia kwenye mguu?
Yani na maumivu yaliyokuwepo na baada ya kutoka hilo gamba, nimeshangaa jana yale maumivu yakawa yamepungua kwa kiasi kikubwa sana, mpaka nikaweza angalau leo kujikongoja kuzidi hata Jumapili iliyopita.
Amen.
Ndio.
Kwa swali langu, sasa hivi unasikia maumivu?
Yani yamepungua kiasi kikubwa sana.
Sitaji yamepungua, Mungu wangu ni mkamilifu.
Abe?
Unasikia maumivu?
Maumivu yapo kidogo sana.
Maumivu yako kidogo sana.
Ndio.
Asante Yesu Kristo. Unataka lini aondoke?
Kwenda wapi?
Unataka lini aondoke?
Maumivu. Mimi natamani hata sasa hivi kwa sababu nimeteseka sana.
Weka mkono kwenye mgongo wako. Nataka tuzungumze juu ya shida ya mgongo ambayo nimeiona mimi. Ina muda gani mgongo unakuwa unakusumbua?
Huu mgongo wenyewe hauna muda mrefu. Chenye muda mrefu ni kidonda, na hivi vidonda sio kwamba hiki ndio cha kwanza. Nimeugua hivi vidonda yani tangu 2015, kila mwaka mwezi wa 12 lazima kitokee kidonda.
Jumapili iliyopita ulimpokea Bwana Yesu?
Hapana.
Hukumpokea Bwana Yesu. Unamtaka Yesu wetu?
Namtaka.
Nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Asante kwa ajili ya kuteswa na siku ya tatu kufufuka.
Asante kwa ajili ya kuteswa
Na siku ya tatu kufufuka.
Na siku ya tatu kufufuka.
Leo ninakuja mbele zako.
Leo ninakuja mbele zako.
Uingie ndani yangu.
Uingie ndani yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi na maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nami uniingie ndani yako.
Nami niingie ndani yako.
Niandike kwenye kitabu cha uzima.
Niandike kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia siku ya leo, kila maumivu, kila kitu ambacho kwa kinateswa,
Kuanzia siku ya leo, kila maumivu, kila kitu kilichokuwa kinanitesa kiniachie Katika jina la Yesu.
kioniachie katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Tulia. Yesu kwa ajili ya ukamilifu kuanzia siku ya leo. Nimeitakasa mguu. Huu mwili si wa kubeba tena vidonda.
Na Baba, uliposema na mimi juu ya mgongo, ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Amen. Okay. Sogea hapa, sogea kwenye zulia jekundu. Nyanyua mguu, nyanyua mguu, nyanyua mguu mama. Kunja, kunja, kunja hivi. Nitazame kwanza. Acha haraka. Tunaenda pole pole. Amen mama? Ah, nyosha hivi. Kunja. Nyosha. Nyosha. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Piga chini. Piga chini kwa nguvu. Sema asante Yesu. Piga chini kwa nguvu. Sema asante Yesu. Piga chini, piga chini mwenyewe. Sema asante Yesu. Piga chini mama. Sema asante Yesu. Unasikiaje? Unasikia unawachia. Nataka uachie, sio tu usikie, nataka uachie. Kanyaga vizuri. Tembea huku unapiga piga chini. Huku nashukuru Mungu, sema asante Yesu. Niambie. Unasikiaje?
Nilipokanyaga kanyaga nimezunguka nimeenda hivi na kurudi. Naona nakubali maana mishipa ilikuwa inakataa.
Wewe tunakubali. Mama unakubali sasa. Umeitika.